Shirika la umeme mkoani Rukwa TANESCO limefanya mkutano na wateja wao wakubwa na wakati huko mkoani Rukwa kwa lengo la kudumisha mahusiano na kutaka kujua baadhi ya changamoto.
Kama wateja tumependezewa nacho. Kwa sababu gani? Tumeonyesha kutambulika kwamba shirika linatutambua sisi wateja, pamoja na kazi waliofanya. Sasa wametoa zawadi pia kwa wateja wake, ambapo ni motisha moja kwa moja kwa wateja kwamba si kwamba tu wafaidike na kile ambacho wanakipata labda kutokana na sisi kwetu wateja, lakini wameweza kutambua thamani ya wateja wake na kuweza kutoa zawadi siku ya leo. Na katika tendo hili la kuwakusanya watumiaji wa huduma yao, kwa maana wateja wa kwao wa TANESCO, ni kitu ambacho kimekwenda kutujenga sisi wateja kwamba tunatambulika moja, na pili wametoa nafasi ya kupata changamoto mbalimbali ambazo yamkini wateja tunazipata katika kutumia huduma ambao wanaitoa.
TANESCO mkoa Rukwa nadhani ndio mkoa wa kwanza ama meneja wa kwanza ambaye anakubali kukosolewa, yaani kwa matatizo ya TANESCO ambayo anayo, alafu akaruhusu watu waende wakamkosoe kulingana na kipindi alichokuwa, kazi aliyoifanya na nini, ameruhusu. Tumemweleza matatizo yetu, ni msikivu, lakini kile ambacho labda ningeomba kwa Wanarukwa ama watumia huduma hii, tusio watu wa kulalamika. Umeona, tutoe taarifa kwa sehemu husika.
Kutokana na elimu anayotoa TANESCO sasa tunapaswa kujua hata namna ya matumizi ya umeme nzuri, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui unatumia umeme huna elimu yoyote, kumbe sijui KV iko juu, sijui hatujui. Lakini sasa tunapopata elimu tunaweza tukajua, aha, kama nikifunga vyombo lazima aje engineer akague.
Na kwa upande wake meneja wa TANESCO Fredrick Njavike anasema.
Lengo kubwa la kukutana kwetu ilikuwa ni kuweka mahusiano mema kati ya TANESCO na wateja wetu hasa mkoa wa Rukwa, lakini vile vile kupokea changamoto kama feedback ya huduma zetu tunazopeleka kwa wateja wetu. Na kiukweli kama TANESCO tukijumuika na timu iliyotoka makao makuu tumepokea ushauri, maoni na changamoto mbalimbali ambazo TANESCO tunaendelea kutoa huduma. Mojawapo ni huduma kwa wateja, huduma za dharura, ufungaji wa mita, lakini vile vile kukatika kwa umeme. Kwa hiyo niseme wazi, changamoto ambazo wateja wetu wameziongea ziko za aina mbili. Changamoto ya kwanza ni ya ndani ya mkoa wa Rukwa, lakini kuna changamoto ambazo ziko katika level ya juu katika maana shirika kwa ujumla. Zile ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, kwa kweli tumeahidi na timu yetu iko vizuri na imejipanga kuhakikisha kwamba huduma ya umeme itapatikana masaa 24 kutokana na juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya sasa katika wilaya zetu hizi tatu, wilaya Nkasi, wilaya Kalambo na wilaya ya Laela.